Welcome back to my YouTube channel. Remember, subscribe, like and share. Is the Kisii Babe here as always, guys. Oh my God. So I'm going to talk about the things I did in my prime days that sahi nikiangalia and I'm like, yo, how now, how, like, aje sasa. The things I did when I was younger and I just feel like that was too much. Like, I remember when I was 13, 14 years, I for some reason I just thought I was pregnant. For some reason nilimiss period 2 months. Sijawahi hata lala na mwanaume hiyo time, sijai hata sijui mambo na mwanaume hiyo time. Nikafikiria niko na ball. Unajua, back then I thought maybe there are some crazy things zenye nidhani zinaweza kupea mimba. So I thought maybe ukikaa kwa choo sana, choo mwanaume ametumia, ukikaa sana you will get pregnant. So 2 months zimepita, I realized sioni periods, nikaanza kusema we, niko na ball. 13, 14 years, I can't remember well. Nikadhani niko na mimba, my friend. Nikaanza kusave lunch money yangu polepole. Lunch money ile ninapewa nikienda shule ikafika 300, niende hosi kupima ball. I was like, seriously, my mother will kill me, my family members will kill me. I am seriously pregnant. Guy, 13, 14 years, hata sijaiona hata mwanaume uchi. God. So I remember saving 300 shillings, nikaenda hosi. Nikaenda hosi nikamwambia nataka kupima ball. Nilikuwa mdogo hadi watu wananiangalia like, nurses wako like, kwani ulifanya nini ndio unadhani uko na mimba? Me I'm like, I think nilikaa kwa choo sana. Kwa sababu mimi sijaona period 2 months. I think niko na ball. Hebu nipime. Yani I can never forget how those nurses laughed. Na 300 yangu niko kwa hosi kwa clinic. Naambia nataka kupima mimba. What? 13, 14 years anafaa kuwa anajua mimba inapatikana aje. For real, 13, 14 years. Hmm? Yeah, anafaa kuwa anajua. Hmm? So I remember back then another incident. I remember back then I used to lie to my friend that I've had sex. Like when I was young, 12, 13, 14, 15, nilikuwa nadanganya watu nimesha have sex, niko na boyfriend na nime have sex, so that I can just look cool. So that I can just look cool among my peers. Nionekane, mi ni bingwa, mi ni ule dem. I used to lie to my friends that I've had sex. Mpaka wa leo those friends just think at 12 years mi nilikuwa nisha, hey, 13, no, Z, 14, how now, 15, Z. I was joking. If you're watching this video and I told you when I was young that I've had sex, no, I didn't. Nilikuwa nataka tu kuonyesha watu mi ni bingwa. Like, having sex was a big deal back then. So nikiambia watu hivyo, I just felt like, naheshimika, mi ni ule dem. Nikiambia watu mi niko na boyfriend, we una, Mimi nisha have sex. Where? What the fuck, yo? I remember another time nilipata chance ya kuchange report book nikiwa high school, ya kujitengenezea report book yangu. Nikatengeneza, guys, nika overdo kwa report book mpaka nikakuwa nikashikwa. Like, how do I write chemistry A? Na naandika aje chemistry A? Hmm? Hadi guardian wangu was like, no, yo, chemistry A, maths A. I think akili yangu ilikuwa when you ukipata chance ya kuandika report book, andika kitu unajua inaweza aminika, kitu unajua watu wanaweza amini unaweza pata. Hmm? At form 3, form 2, I'm writing A. Form 3, A chemistry. Nikapatikana. That is a story for another day. In my prime days, I used to lie that I have a fainting problem. I used to lie. Nilikuwa tu naanguka shule. Shua. Shua. In my prime days, nilidanganya watu mimi niko na shida ya kufaint until one day, one time, my mother was told about it. My mother was told about my fainting problem and she was sure kabisa hakuna mtoto amezaa ako na shida ya kufaint. Hakuna mtoto wangu nimezaa ako na shida ya kufaint. That was my mother. Eh? Sasa walimu wanamwambia mtoto wako unajua ako na shida ya kufaint. Unaweza mtafutia madawa huku uende sijui wapi. Anaanguka anguka sana. It means maybe she has something going on in her body. Mamangu akawaambia, me I don't know, hata sijui story about it. Huyo mtoto hana shida ya kufaint. Huyo mtoto Akifaint mutandike viboko mpaka. So me, I have no idea. Normally, as always, sina idea walimu wamefikia mama. Mimi kama kawaida, one evening nimekuja nikapata box yangu watu wameniibia my biscuits and some food stuffs. Sure, nikafaint kama kawa. My friend. Majioni hivi nimechoka na preps. Nimeenda nimepata watu wameniibia. I fainted. Teachers were called in the dorm. We, I'll never forget that day. Venye nilitolewa na viboko kwa floor. Seriously. Aki niko na grudge na walimu. Si wangeniongelesha tu niwaambie ukweli. Lazima tu nimefaint hivi nashtukizia viboko kwanza za miguu. And my mother, surely, my mother, why will you set me up? Shida yangu ya kufaint ikaishia hapo. Hiyo time na faint, I used to lie to my fellow kids. I was a kid, my fellow kids. Na wadanganya, naweza kuambia nimeona brush inatembea, ndio ile brush, ndio ile brush inatembea. Kai, naona mtu, naona mtu huko, naona, naona. And people are scared of me. Mtu hata hizi nikosea, hizi nikaribia, because we, naweza kuambia angalia brush ya kiatu inatembea. Na wao wanaona literally hakuna kitu. I was overdoing it. By then I was in a boarding school, so I was looking for ways at my primary age, ways ya kuhepa to boarding school. I was just tired of waking up early in the morning, showering cold water. I was just tired. I think mamangu alinitupa boarding nikiwa very young sana. So they're not supposed to be blaming me. No, they're not. Hey. Naona mavitu zinatembea, naogopesha watu. Okay, so in my prime days nilikuwa nikikasirika nakataa kukula. Like hakuna kitu mbaya kama ukasirike kwa an African household, ujamie chakula. Those parents will never care about it. Wazazi wa African parents will never care if you eat or not. Nakwambia wanakupea ile tough love. It's not like America, mtu atajama asikule, mamake akuje, "Hey baby, why have you not eaten? Please take something, please do this." So mi nakasirika. Nimejamishwa na my mother, my dad, nimekasirika sasa sitaki kukula kwa hiyo nyumba. Au hutaki food? Enda basi ulale. I slept till the next day morning. Sitaki kukula the next morning. Oh, hutaki food? Aya, relax. Wanakula. I remember nikajam, a whole day ended. Another day ikaisha, the next day in the evening. Leo imeisha yote sijakula. Kesho na wanajua, my parents wanajua vizuri sijakula. And they don't care. Mpaka jioni yake ndio nitume brother yangu ma donuts because I was dying. Seriously, nilikuwa nakufa na njaa. An African parent ati unajama ati ukuli. He, niliachwa njaa my friend, mpaka mimi mwenyewe nikajirudisha kwa meza kuanza kukula in my prime days. That's not actually a regret, that's an experience actually. But I just felt like I wanted to share. Hey, African parents. So guys, I'm done with this video. Nakula tende. Nakula tende. Napenda vitu za sukari jamani. So nakula tende hapa. So guys, I'm done with this video. I'm going to post another video, another video, another video. So the next video will be about my traveling process, where I've come to this country ya ufala ufala, and then tuongelee about it, niwaambie and all that stuff. Please guys, stay tuned. Remember, subscribe, like and share. So lips zimekauka lakini acha nizilambe kiasi. Okay. Bye.